Karibu sana mtazamaji, popote pale ambapo unazidi kutazama. Inakuwa ni siku na wakati mwingine ambapo tunaungana kwenye kipindi cha Gospel Chat. Hapa ni sehemu ambapo huwa unapata mengi tu ya kujifundisha, sana sana kukuza maisha yako ya kiroho, ili ukapate kuelewa hata zaidi ulimwengu wa rohoni, kwa sababu Mungu ametuumba akatupatia hekima na maarifa na akachagua watu wengine ambao watakuwa wanatusaidia kuelewa. Kwa hiyo karibu sana wakati mwingine ambapo tutakuwa tunaungana, nikitumai ujambo popote pale ulipo. Siku ya leo niko na mgeni ambaye tutakuwa tunafundishana mengi zaidi, na siku ya leo mada ambayo tutakuwa tunaizungumzia ni kuhusiana na jinsi ambavyo vijana kule nje wanavyouza nafsi zao kwa shetani bila kujua, na hata wakati mwingine kwa kujua. Kwa hiyo kama wewe ni mzazi uko pale nje, kama wewe ni kijana, najua siku ya leo ama baada ya kipindi hiki kuna mengi ambayo utakuwa unajifundisha. Tayari mgeni wangu amefika, lakini kabla tuweze kuingia kwake, mimi ni mtumishi Francis Mandi. Karibu sana. Namba ipo katika skrini yako ambapo utakuwa ukituma SMS, ujumbe mfupi ukitueleza labda watazama kutokea sehemu gani, na kama kuna swali pia, kwa hiyo SMS namba utakuwa ukitupata. Lakini kwa sasa nimkaribishe mgeni wangu, afu tutakuwa tunaanza. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Asante sana. Amina, amina, amina.
Amina. Nafurahia tena kukuona.
Hata mimi nafurahi kukuona mtumishi.
Wajua tulizoea kuzungumza katika sehemu ambapo hatukuwa tunaonekana.
Yeah. Tunaonekana sura zetu.
Lakini Mungu ni mwaminifu.
Hawakujua vile tulivyo kwa sura.
Amen.
Ninashukuru habari ya siku nyingi na habari ya uzima.
Nashukuru Mungu mwema.
Amina.
Huduma inaendeleaje mchungaji?
Tunaendelea vizuri.
Amen.
Kazi hii ni ya Mungu.
Mm-hmm.
Mungu anatuwezesha pale ambapo yeye mwenyewe anataka tufike.
Mm-hmm. Amen.
Ni jiwe juu ya lingine, utakatifu juu ya utakatifu mwingine.
Aha. Msalimie mtazamaji, mweleze jina na huduma.
Popote pale unatutazama na kusalimia katika jina la Yesu. Mimi naitwa Mchungaji Tomaso, nimetokea hapa hapa Mombasa. Kanisa letu liko kule sehemu za Guu Tatu kule Hussein Dairy, sehemu za Mshomoroni, na ninafurahi sana kuwa nanyi usiku wa leo. Karibuni katika kipindi.
Amen. Wow, asante sana mtazamaji, takuwa pamoja kuanzia hivi sasa hadi wakati ambapo tutakuwa tunamalizia. Lakini kabla ya yote, mtumishi wa Mungu, tuongoze kwa maombi ili tualike uwepo wake atembee nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Bila shaka na tuombe.
Naam.
Bwana, katika jina la Yesu, jina lililo juu ya majina yote, jina lenye uwezo, nguvu na mamlaka, jina tuliyopewa, tunakuja tena mbele zako kwa sababu wewe huchoshwi na maombi yatokayo kwa mioyo iliyovunjika na kubondeka. Tunasema asante na kushukuru kwa sababu ya uzima, uhai na vile vile wokovu ambao umetupatia bure. Tunashukuru pia kwa sababu ya kuweza kutuleta hapa jioni hii ya leo kuweza kumega na kulishiriki neno lako. Tunaomba kwa ajili ya studio hii, hasa sisi na mtumishi Mandi, Bwana ututumie kama vyombo vyako vya kazi, tuweze kuwa baraka kwa wanaotutazama. Tunaomba pia kwa sababu ya kila mtazamaji na yule yoyote ambaye anatusikiliza, uweze Baba kutayarisha mioyo yao ili waweze kupokea neno lako. Biblia inasema kwamba neno hili liwe utajiri ndani ya mioyo yetu, nasi tunaomba Bwana ututumie ili tuweze kuachilia utajiri huu utakaobadilisha maisha ya watazamaji na wote watakaosikiza ujumbe huu. Roho Mtakatifu, njoo utuongoze, utushike mkono ili tuweze kutenda mapenzi ya Mungu. Na katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini hata na kushukuru tukisema amen.
Amen. Amen, amen, amen.
Amen.
Wow, asante, karibu sana mtumishi wa Mungu na pia mtazamaji, asante na karibu sana popote ambapo unatazama.
Asante mtumishi.
Tuweze kuingia katika mada yetu. Kama kuna nyakati ambazo tunaishi za hatari, mchungaji, ni nyakati hizi ambapo unakuta kwamba kama vile maandiko yanasema tunapotea kwa kukosa maarifa.
Amen.
Watu wengi na sana sana kizazi hiki ambacho si wale ambao ni wa miaka ya zamani kama nyinyi, kinapotea kwa sana kwa sababu ya jinsi ambavyo wanafanya mambo bila kujua kwamba yatawaletea majuto baadaye ama yanaingiza kwenye hatari. Tuanze kwa kuangalia ni jinsi gani ambavyo vijana wanajiuza ama wanauza nafsi zao katika ufalme wa giza bila kujua. Tuanze kwa kujua hii nafsi ni nini mwanzo, mchungaji.
Asante sana mtumishi. Unavyosema ni kweli kwamba katika kizazi hiki yako mambo mengi tu yanayoendelea, yanayofanyika, lakini sisi kama kanisa na Wakristo tuseme kwa jumla, mambo haya wana ufahamu wa chini sana kuweza kujua jinsi mambo yanavyoendelea katika ulimwengu wa kiroho. Lakini cha msingi kukubaliana, kila mtu akubali ni kwamba mwanadamu ni kiumbe cha kiroho. Kwa kizungu nasema man is a spirit.
And everything about man is spiritually destined. Hivyo kwamba mwanadamu ni kiumbe cha kiroho na kila kitu kinachofanyika katika maisha ya mwanadamu kiko katika misingi ya kiroho. Na kama unavyosema ni kweli, mwanadamu is a tripartite, ama mwanadamu ana sura tatu. Kuna mwanadamu wa mwili wa udongo, na kizungu tunasema the body. Kuna mwanadamu wa kiroho
Kwa hiyo the body sasa ni mwili
wa juu. Kuna mwanadamu wa kiroho anaitwa the spirit, lakini kuna mwanadamu nafsi, na kizungu inaitwa soul. Ndio nikasema inaitwa tripartite ama ni utatu. There are three segments in one. Ni kwamba there is man the soul, kuna mwanadamu soul, kuna mwanadamu spirit na kuna mwanadamu the body. Kwa mfano, mtumishi Mandi, mtu akifa utasikia mitaani watu wakisema huyu ametuacha, huyu ameenda, lakini unakuta ako pale, si ako pale, hakuna sehemu ako pale, lakini kila mtu anajua kuna kitu ambacho kimetoka ndani ya huyu mtu, hakiko.
yuko pale tu,
In other words, kile wanachosema ni kwamba kuna kitu kimeondoka ndani ya ule mwili, na mara nyingi utasikia wakisema ah, ameenda zake. Hata utasikia tunaenda kumzindikisha mwenda zake. Kwa hivyo bila hata ule ufahamu wa kina, mwanadamu anajua kuna kitu huwa kiko ndani ya mwili, na wakati ukifika kile kitu huwa kinatoka. Lakini si kitu kimoja. Ndani ya huyu mwanadamu kuna roho na kuna nafsi, na kile kinachotoka ni roho na nafsi, kinachobaki ni mwili. Sasa mtihani mkubwa na kizungumkuti, mambo ya mwili ile ni moja kwa moja kwamba ni kitu kinachoonekana, ni mwili.
inaonekana kwamba huu ni mwili
Sasa kizungumkuti huwa ni kati ya roho na nafsi, kwa sababu katika lugha nyingi tu duniani zinakosa kuweza kutofautisha hizo mbili. Mara nyingi watu watakosea nafsi waite roho na roho waite nafsi. Njia tu nzuri ya kuweza kujibu na kuweza kupata picha kamili ya jambo hili ni kurudi katika mwalimu wa vitu vyote duniani, na ni Biblia, kwa sababu hata dunia inajua kwamba mwanadamu hayuko peke yake, kuna kitu kinachoishi ndani. Lakini pale mwanadamu alipoanza, aliumbwa na Mungu. Mwanzo wa mwanadamu ni Mungu, na kwa hivyo aliye na jibu ya mambo yote yanayohusu mwanadamu huyu ni Mungu. Sasa ukiingia katika Biblia hapo katika kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema Mungu naye akamuumba mwanadamu, male and female he created. Genesis chapter 1. Mme na mke ama jinsia ya kike na ya kiume Mungu akaumba. Na ni vizuri kuweza kutambua, ukisoma katika huo mlango wa kwanza wa kitabu cha Mwanzo, Biblia haisemi mme na mke, inasema male and female.
and female.
Sababu wakati tunapozungumzia gender hatuzungumzii mwili, hatuzungumzii sehemu za mwili zinazokufanya uwe mwanaume. Huyo mwanadamu aliyeumbwa katika Genesis chapter 1, kumbuka hakuwa amepewa mwili. Ndiyo sababu haitwi man woman, anaitwa male and female. Inazungumzia gender, na ni vizuri kusema hivi ni kwamba mimi si mme kwa sababu nina sehemu za mwili zinazoashiria mimi ni mme. Mme ni mme kuanzia kile kilicho ndani, the spirit and the soul in me is male, na ya mke ni mke.
So we can simply say there is an inside creature.
Oh yes, dwelling inside this housing.
Okay.
Ukienda katika kitabu cha 2 Corinthians chapter 4 verse 7 and 8 inasema this is an earthen vessel. Hiki ni chombo cha udongo, Paulo anasema with a treasure inside. Hiki ni chombo cha udongo kilicho na kitu cha thamani mle ndani, na basi mambo yote yako hapo kuweza kujua kitu hicho cha thamani anachokizungumzia Paulo. Na kitu hicho cha thamani alikiumba Mungu katika Genesis chapter 1, male and female. Lakini ukiingia katika Genesis chapter 2, na nafikiri nimekupa maandiko hayo, ni kwamba Biblia inasema Mungu akachukua udongo.
Kitabu cha Mwanzo 2:10 na ngapi?
Na 7 nadhani. Maandiko yanasema kwamba tukianzia pale 16, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mtu, wasema tusome pale ambapo aliumba mwanadamu.
Yes.
Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyia kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu ikawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. 21 nasema, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutoa katika Adamu Bwana Mungu akamfanya mwanamke akamleta kwa Adamu.
Ehe. Sasa hapo ni pale alikuwa akimuumba yule mwanamke, lakini ukisoma pale alipoanza kuumba pale mlango wa kwanza, ni katika kitabu cha Mwanzo 1:26.
1:26.
1:26.
Aha. 1:26 anasema kwamba Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote, pia kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke.
Good. Akamuumba huyu mwanadamu, lakini ukienda katika chapter 2, sasa twende katika chapter 2.
Verse 7.
Twende tu uone Mungu akichukua udongo akimtengeneza akampa kiwiliwili yule mwanadamu wa chapter 1.
Kwa sababu inasema Bwana Mungu akamfanya, hii ni Mwanzo 2:7.
2:7.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
He became a living soul. Kwa hivyo mwanadamu yule wa Genesis chapter 1, let us make man in our own image. Male and female. Ukiendelea hapo mbele anasema male and female he created.
So those who are spiritual beings.
Na akamaliza na siku ya sita Mungu akapumzika. Lakini ukiingia katika chapter 2 hiyo sasa unayotusomea, kasema na Mungu akachukua udongo akatengeneza kiumbe hicho kilichokuwako tangu Genesis chapter 1, akakiweka ndani ya kiwiliwili hicho, lakini something else happened. Akaweka pumzi yake, kikawa kiumbe chenye nafsi. Akaweka pumzi yake mwenyewe, kikawa kiumbe chenye nafsi. Now you know that God has a soul. Na ni mwanadamu tu na Mungu ambayo ako na nafsi. Nakumbuka katika chapter 1 anasema in his image and likeness. Kwa hivyo the process ya kuumba mwanadamu haikuishia pale siku ya sita. God continued making whole huyu mwanadamu. In chapter 2 akampatia mwili na akafanya jambo ambalo ndio linafanya tofauti na viumbe vingine vyote duniani. Akaweka pumzi yake, akaweka nafsi. Umemalizia na kusema kikawa mwanadamu ni kiumbe cha nafsi. Sasa tumeona kuna mwili ilitengenezwa na udongo, kuna mwanadamu aliyetengenezwa na Mungu kupitia kinywa cha Mungu ambaye alikuwa mke na mme, ambaye hakuwa na kiwiliwili, alikuwa ni a spiritual being. Lakini after all that kuna kitu kingine zaidi ya roho uliokuwa ndani. Mungu akaweka pumzi, akawa kiumbe cha nafsi. Ndio nikakwambia mwanadamu is a tripartite. There is man the body, there is man the soul, and there is man the spirit.
Kwa hiyo wale walioumbwa wa kwanza walikuwa man the spirit.
Yes. And then ikafanywa the body, alafu Mungu akaweka nafsi.
Nafsi.
So man became a tripartite. Na ndio sababu wakati ambapo tunahubiri, we win souls. We don't win spirits. Tuna win the souls of men. Tunavuna nafsi za wanadamu. Sasa huyu Adamu amepatiwa nafsi, na immediately alipowekwa nafsi, Mungu akatenga pahali na akaweka ulinzi.
Akamweka mwanadamu huyu wa nafsi ndani ya sehemu mahsusi yenye vipimo, ikaitwa shamba la Edeni. Na Mungu akamwambia, kwa sababu wewe sasa ni kiumbe cha nafsi, ni lazima ulinde nafsi yako hiyo. Hiyo treasure ambayo nimeweka ndani yako, ni kazi yako kuilinda hiyo.
Kwa hiyo sasa nimepata kitu hapo, kwa sababu kuna wengi ambao wanasema wakati ambapo tunaingia kuhusu spirit, we have female and male spirit. Kwa sababu sasa wengi huuliza zinazaana vipi? Nadhani hapo japokuwa nimekurudisha nyuma kidogo, watu wamepata jibu.
Bila shaka, because there is a spirit of man and there is a spirit of woman. Man is a spirit. Na haikuitwa man and woman katika Genesis chapter 1, iliitwa male and female. So there is gender in the spirit. Na mimi si mume kwa sababu ya maumbile. Mimi ni mume kwa sababu roho niliyo nayo ni ya kiume. Na ndio sababu wakati mwingine ina changamoto sana mtu akisema mimi ni mume lakini najisikia mimi ni mke. Zile ni feelings tu, lakini ukweli wa kwamba a female has a female spirit and a male spirit. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wakati mwingine kuna kitu, mambo mengi yamefichwa katika Biblia. Kwa mfano, Adamu inamaanisha mtu aliyeumbwa kwa udongo. Lakini mtu huyo alipoumbwa ule udongo Mungu alipouchukua na akafanya yule mwanadamu, that man alikuwako ndani male and female. Aliyewekwa ndani pale, it was the spirit of the male and the female. Kwa nini? Kwa sababu anaitwa man, na man ni aliyetengenezwa na udongo. Adam means the soil. Na wakati uliposonga ikawa ako na upweke. He was alone. Hiyo tofauti, akawa yuko peke yake. Na Biblia inasema akajaribu, Mungu akamletea viumbe vingi vya kupendeza, lakini hazikuridhisha moyo wake. Na mpaka ikafika pale akasema nitamtengezea ama nitamuumbia msaidizi. Because the female ilikuwa tayari is placed inside the Adam. This Adam, this man of soil, even the female spirit, hata ile spirit ya mwanamke ilikuwa pale ndani. They were both together. Na so wakati ambapo Mungu alitaka a physical woman with her spirit, treasure hiyo iwekwe, Mungu alichukua yule mume akatoa the spirit of a man, of the woman, akatoa ubavu kwa sababu ni sehemu ya udongo, akatengeneza another vessel, another housing, akatengeneza hema nyingine ikaitwa woman. Na woo actually ukisoma katika Kiebrania ni aliyetolewa ndani ya mme. Na ndio sababu akasema hii ni nyama ya nyama yangu, huu mfupa wa mfupa yangu, ataitwa woman, aliyetolewa ndani ya mke. In fact, katika sayansi ni rahisi sana kuona trace ya mwanamke ndani ya mwanaume. Hata katika sayansi, Mtumishi Mandi, una XY chromosome.
Yes.
Na mama ana XX chromosome. Hivyo the X in a man ni trace ya kwamba kuna wakati X ilikuwa ndani ya Y.
It's a representation of the X in the woman.
In the woman. So man is spirit. Na sababu zote zilikuwa ndani ya yule Adamu. God had to take out and separate. Na hapo ukisoma the last verse of chapter 2, hebu tusomee. Ndoa ilianza hata kabla ya kuanguka ama kutenda kukufuru kwa mwanadamu katika shamba la Edeni. Hebu soma the last verse, the second last verses of chapter 2.
Inasema kwamba Mwanzo 2:24-25. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja, nao walikuwa uchi wote wawili,
Hawakuoneana haya.
Hawakuoneana haya.
Jambo la kushangaza ni kwamba wakati huu maandiko haya yakiandikwa, mwanadamu alikuwa haja kufuru. Adam hajakula tunda. Na Biblia inazungumzia kuhusu ndoa katika last verse of chapter 2. Mwanamume ataacha wazazi wake na wataungana na mke wake wakuwe kitu kimoja. Kwa sababu tangia pale mwanzo Mme na mke walikuwa one body. So when God separated them, wakawa two different entities. Anazungumzia kuhusu ndoa hata kabla ya kuanguka kwa mwanadamu. Immediately ameumba, Mungu amezungumzia ndoa. Na kumbuka hawajakula tunda. Na ndio sababu wakati mnapo walk down the aisle, mnaambiwa sasa mmekuwa kitu kimoja.
Kimoja. Sasa basi mchungaji, kwa utangulizi huo, wakati tunapozungumza kuhusiana na kuuza nafsi katika ufalme wa giza, inamaanisha nini?
Yes.
Kwa sababu tumepata ufafanuzi na uelewa kuhusiana na hii nafsi tunayozungumzia ni nini.
Yes.
Naamini kwamba mtazamaji ameielewa inamaanisha nini wakati ambapo unasema kwamba labda mtu ameuza nafsi yake kwa shetani, kabla tuje katika hiyo hatua nyingine ya kujua ni vipi hii nafsi inavyouzwa.
Sasa nafikiri mtazamaji ameelewa kwamba kuna nafsi na kuna roho na kuna mwili.
Kuna mwili.
Na kwa msingi huo basi ni kwamba wakati tunapozungumzia nafsi kuna mwili na kuna roho zilizo kando. Na sasa hii nafsi ambayo Mungu aliweka ndani ya mwanadamu kwa kinywa chake, kwa sababu anasema aliweka pumzi akawa kiumbe chenye nafsi. Nafsi yako mtumishi Mandi ndiyo kitu cha thamani sana ulimwenguni mzima. Nafsi yako ina value kubwa kuliko the whole world, because nafsi yako is forever. Nafsi yako haikufi, nafsi yako hairudi nyuma wala kwenda, nafsi yako haigui, nafsi yako ni sehemu ya Mungu. It is the only piece of God in you. Sijui kama tuko pamoja. Na ikiwa ni kitu ambacho hakiharibiki, hakiugui, hakifi, ni cha umilele, hakuna kitu dunia cha milele. Mashimo ya mafuta yaliyo Arabuni itakauka. Kuna dhahabu wakati mmoja itakuwa haina dhamani. Hata sasa dhahabu ikapatikana kila pahali, iwe kama yale mawe nyeusi huwa tunakuta kwa shamba ambayo inakaa kama chupa. Unajua yale ni madini, lakini hayana dhamani. Hata mawe ya kware ni madini, hayana dhamani. Inaweza tokea dhahabu iwe nyingi sana duniani iwe haina dhamani. Nasema hivi mtumishi Mandi, kwamba katika dunia hii tunayoishi, kitu kilicho na dhamani kubwa kuliko vitu vyote na uumbaji wote ni nafsi yako. Neno la Mungu inasema hivi, vitu vingine vyote vitapita. Iwe ni maserikali, iwe ni viongozi, iwe ni mamilionea, hata mamilionea tajika nchi hii ya Kenya, huwa inafika wakati wanalala wanasahaulika. Vitu vingine vyote alivyoviumba Mungu vitapita, na kila kitu kingine kina wakati na majira. Hata stock market inapanda inashuka, lakini there is one thing in God's creation, nafsi aliyoweka ndani yako, sababu ni sehemu yake mwenyewe, na nafsi hiyo ndiyo nguvu, ndio uumbaji, ndio kila kitu. God also has a soul.
Kwa hiyo hii nafsi ndio inabeba thamani ya uungu ndani yako.
Na kila kitu, kila kitu. Na God has a soul. Na kila kinasemekana, we have the likeness of God. We have the image of God. Image ni kile kivuli, lakini likeness ni kule kwamba tuna kitu tunafanana. It is because God has a soul and man has a soul. Na hakuna kitu kingine duniani kilicho na nafsi. Nafsi yako mtu mmoja ina gharama kubwa. It is more valuable than the whole world. Dhamani ya mwanadamu ni nafsi, na kile kinachotafutwa duniani hii katika ulimwengu wa kiroho kwa mwanadamu ni nafsi ya mwanadamu. In fact, nilikuwa ninatazama maandiko leo, nikaenda kitabu cha Ufunuo 18 mstari wa 12 13. Wameandika kila kitu kinacho, every transaction ya dhamani inayofanyika, dhahabu, fedha, cinnamon, kila kitu wakasema pale, lakini wamemalizia pale mstari wa 13 nafikiri pale mwisho, na nafsi za wanadamu. Hiyo nafsi yako iko sokoni. Na neno linaposema kwamba shetani anazunguka looking for somebody to devour, hakuna kitu kingine anachokitafuta ni nafsi yako. Sasa swali lako kaniuliza, inauzwaje nafsi? Swali hilo kulijibu ni lazima nilijibu katika neno la Mungu, kwa sababu shetani alipoenda katika shamba la Edeni, kile kilichompeleka pale ni nafsi za waliokuwa pale ndani.
Na ulinzi wa mwanadamu amepewa na Mungu alinde nafsi yako. Wakati mwingine kwa Kiswahili tunaita moyo, lakini nafsi yako ni kazi yako kuilinda. Linda nafsi yako kuliko vyote ulindavyo, kwa sababu the prowler anazunguka akitafuta nafsi yako. Kwa mfano Mathayo 4, Yesu amebatizwa, ameenda kujaribiwa, anatokea shetani, anampatia every form of temptation. Ni nini alikuwa akitaka?
Nafsi yake.
Hakuna kitu kingine. Alikuwa anataka naye, anataka nafsi yake Bwana, na anamwambia tazama ulimwengu na utajiri wote wa duniani, mimi ndio humiliki na mimi ndio hutawala. Niinamie sasa uniabudu. Na ukifanya hivyo, transaction ni kwamba give me, nipe nafsi yako nami nikupatie utajiri.
In short, surrender your soul.
Surrender your soul to me, na mimi nikupatie utajiri wote wa ulimwengu. Watu wanasema ni uongo, haikuwa yake umiliki wa ulimwengu, lakini the truth of the matter, this time around, hata kama ni baba wa uongo, alikuwa hadanganyi, kwa sababu there was a transaction in the Garden of Eden. Wakati Adamu na Hawa, Mungu amemuumba mwanadamu, alimwambia nimekupatia umiliki wa kila kitu kilicho duniani. Akaumba vitu vyote, akamwambia chukua umiliki, be fruitful, multiply and fill the earth and subdue it. Kwa hivyo kila kitu kilichokuwa duniani kilikuwa kiko chini ya umiliki wa nani? Wa Adamu.
Shetani awada.
Wa Adamu. Lakini akaambiwa kile kina own vitu hizo ni nafsi yako. Ni nafsi yako. It's not your spirit. What owns what you have ni nafsi yako.
So,
It is a soul, including mke wako. Including mke wako. This is why we say people are soul mates.
kwa hiyo shetani anakuja na mbinu za kumdanganya huyu mwanamke, almradi pia afike kwa mwanaume.
Kwa mme ili aweze kuchukua nafsi zao. Akichukua nafsi zao, amechukua kila kitu walichopewa kumiliki. Kwa sababu it is the soul that ndio inamiliki, ndio inatawala. It's not the spirit man, it's not the body man. It is the soul.
Kwa hiyo the soul transaction is very spiritual.
It's very spiritual. Sasa wakati ambapo walipojiachilia kwake, akateka nafsi zao, akawa anazimiliki, akawa anazitawala. So in extension, kile chote walikuwa wamepewa miliki wakachukua. Kwa mfano, unaweza kuuziwa benki. Ukiuziwa benki hiyo, kila chochote kilicho na benki hiyo, including zile loan ambazo watu wamechukua, including zile property ambazo benki hii imenunua, si zote ni zako?
Hakuwa kwako.
That is exactly what happened. Ikawa there is an exchange, transactional exchange. Akadanganywa, akakosa kulinda nafsi yake, kile chote alichopewa kumiliki basi. Na tazama, hakupewa umiliki wa vitu duniani hadi wakati alipopewa mwili na akawekwa nafsi. Kwa hivyo umiliki ni nafsi ndio inamiliki. Hata sasa tunasema ameenda, his soul is gone, na ikienda watu wanachukua mali yake, kwa sababu ile soul ndio humiliki.
Umiliki
Sasa wakati Yesu katika Mathayo 4 shetani anamjaribu, kile alikuwa anachokitafuta ni nini? Kwa sababu Jesus is the author and finisher of life.
ile nafsi.
Kumbuka Biblia inasema kwa neno kila kitu kiliumbwa. Kwa hivyo kila chochote kilicho duniani ni cha nani? Ni cha Yesu. Na sisi utubarikia tu, anatupatia tutawale, lakini hatuna umiliki. Na alimwambia mimi ndiyo mtawala, hakumwambia mimi ndiyo mmiliki, because mmiliki ni Kristo Yesu. He is the Logos, he is the Word of God, he is the creator of the heavens and earth and everything. Kwa hivyo kama yeye angemsujudia, kama ange manage kuteka nafsi, basi alikuwa amechukua hata mbingu, because the things on earth are things in heaven. He has been given authority for things in heaven and things on earth. Kama angeteka ile nafsi, ni kumaanisha kwa mara ya kwanza angepata umiliki hata wa mbingu. Lakini Yesu akashinda yale majaribu. So now you see how important the soul is. Na transaction iliyokuwa inafanywa, alikuwa anamwambia chukua utajiri, mimi nichukue nafsi yako. And this is exactly to what is happening.
Kwa hiyo ni rahisi sana hii nafsi kuchukuliwa kwa kitu ambacho ama kwa njia ambayo wewe mwenyewe unaweza ukakosa kuelewa.
Kitu cha kwanza, Hawezi kuchukua nafsi mpaka wewe mwenyewe uachilie.
You must surrender.
Yeye ni mwizi, lakini kuna kanuni, there are laws of creation and the laws of universe. Hawezi kuchukua nafsi mpaka wewe usurrender. Hata Mungu aliyeumba kila kitu, everything that we see and we don't see, nobody can, kwa sababu tunapookoka pia tunatoa nafsi yetu. This is why we say we are winning souls for Christ. It's a transaction. Na hii transaction iko namna gani? Ni kwamba alilipia every soul kwa kifo cha msalabani, akailipia. Na kwa hivyo when he claims our souls, anaiclaim kwa haki kwa sababu amelipia gharama. Tofauti ni kwamba wakati anapoitaka soul yako shetani, ni wewe ulipie, sababu haijalipiwa. There must be a transaction ya nipe nikupe, lakini wewe umefanyiwa rigging na Mungu. He has already rigged it for you, kwa sababu imelipiwa gharama. Wewe kile unachokihitaji tu ni kutii amri. Hakuna mtu aliyeokoka without surrender. Uliumbwa na Mungu na wewe una mfano wa Mungu na wewe ni kitu cha dhamani cha Mungu, lakini every salvation is by declaration. Nimetoa moyo wangu kwako. It is the same thing in the kingdom of darkness. Ni kwamba to surrender your soul, you willingly surrender it to the enemy. How does it happen? Kwa sababu haikulipiwa kama iliyolipiwa na Yesu. Sasa hii unalipia wewe mwenyewe. Kwa hivyo it is conditional, it is transactional.
Kwa hiyo transaction ya kwanza ilifanyika pale katika bustani ya Edeni, ambapo sasa cha kutoa wamepewa tunda au wameambiwa wale tunda, nafsi yao imechukuliwa.
Edeni, there was an exchange. Wakapatiana. Yes. Na and the soul. That, in fact watu wengi hawaelewi ni nini hicho kilichofanyika shamba la Edeni. Ndio sisi sote tuwe tumebeba dhambi ya Adamu. This is what the secret is. Mwanadamu anaitwa mwanadamu. Yani, wewe si ni mwanadamu na mimi si mwanadamu.
Naam.
Ni kwa sababu life is in the blood. Leviticus chapter 17. Uhai uko ndani ya damu.
Ya damu.
Na ikiwa uhai uko ndani ya damu, hakuna damu nyingine ambayo imeumbwa. Damu ni ile ile. Kile kinachofanyika ni kwamba it multiplies day by day. The small sperm that brings the seed that makes a man. Hiyo mbegu ndogo, kadamu kale kadogo huwa pale ndani, ndio kana multiply, kanajaa mwili wako. Na multiplication ya damu, it goes on until you die. Ndio sababu haiishi, inaenda tu ikimultiply.
11, Mambo ya Walawi mlango wa 17 mstari wa 11.
Yes.
Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyao upatanisho kwa sababu ya nafsi.
Kwa sababu ya nafsi. Inafanya upatanisho kwa sababu ya nafsi.
Ya nafsi.
This is where everything lies. Lazima pawe damu ili pawe upatanisho. Lazima pawe damu, damu inabeba uhai. Kwa hivyo there must be a death. Kwa sababu damu ikipatikana, we are talking about a sacrifice. Na sacrifice lazima ife ili upatanisho wa nafsi iweko. Sijui kama unaipata mtumishi.
Najaribu kuelewa.
There must be a death. Whenever we say there is a sacrifice, there is a death. Hauwezi kuwa umetoa kafara na iko hai. Lazima ife. Na it's interesting, Biblia inasema we become a living sacrifice, worthy and acceptable. We are living although we are sacrifices because Christ has died for us. Imetolewa sacrifice na Yesu kwa ajili yetu. Kwa hivyo sisi ni sacrifice zilizo hai. Ule uhai ambapo sisi tungetoa, sababu you are supposed to die on the altar, alikufa Yesu.
But we are living.
Japo kuwa sisi ni sacrifice, but we are living. Na tumesema katika hiyo Walawi kwamba lazima pawe damu ili pawe na patanisho ya nafsi. So in this case, ikiwa shetani anakuja anataka nafsi ya Francis Mandi, kitu cha kwanza, there must be agreement. Nipe nikupe. And the promise is the same. Unajua huyu jamaa habadiliki. Hana revelation na habadiliki. Ukimtambua habadiliki. The exact ile sentence na formation aliyofanya, it is the same thing anafanya kwa kila mtu hata leo.
Aliyotumia kwa Yesu pale wakati anamjaribu.
Ni hiyo hiyo hiyo. Hasa anakuja kwa mwanamuziki, ameimba ngoma zake mbili tatu, hazijulikani nje ya studio.
Lakini kwa sababu anataka nafsi,
Anakuja anamwambia hivi, sasa angalia, Mimi mwanamuziki fulani alikuja tukapata mpatanisho nafsi zetu, na sasa ameimba ngoma mbili tu na zimepeleka dunia mzima.
Tukawa na makubaliano.
Sasa wewe nyimbo sururu na hazitoki nje ya studio hii. Ikiwa unataka ujulikane sana na uwe kama fulani na fulani na fulani, hao fulani unawaona ni mimi nilifanya wafike hapo walipo. Sasa ukiwa unataka kufanana nao, njoo tuongee. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anakuambia hivi, nipe na mimi nikupe. Unipe nafsi yako, mimi niwe manager wa nafsi yako. I want to manage your soul. Na nakuhakikishia in the next few days utakuwa celebrated. Do you know, wakati tunapoita mtu celebrity tunamaanisha nini?
He celebrated.
What is to be celebrated?
There is someone somewhere who is celebrating the achievement.
Kucelebrate mtu ni kwamba amepita kiwango cha wanadamu. In fact, to be celebrated is to become an idol. In fact, we call them idols, don't we? What is an idol?
So tunawaabudu.
Ni miungu. Na wakati tunaposema an idol, katika mawazo yetu hatujiulizi tumesema nini. We don't ask. Sema, this is idol. Na hata kuna mambo yanafanywa, wanapewa ninio presents, sijui wanatambuliwa idols. Lakini an idol is a false god. So when you are celebrated, it means watu wanakuinamia, watu umekuwa an idol, you become a god, an entity. Anakuambia nitakufanya Mungu. Na ukisoma Zaburi ya 82 inasema nyinyi ni miungu, lakini mtakufa vifo vya wanadamu. You are gods. Kwa hivyo to be celebrated is easy for a man. Anakuambia wewe ni Mungu na mimi nitafanya uwe celebrated. Nitahakikisha umekuwa celebrated na nitakulift status zako, na kila popote pale utakapokanyanga watu watakutambua. Anakuonyesha, anakuambia unaona utajiri wote ule ni mimi niliyowapa pale, na mimi nakuweza kukupa pia.
Ni wa kwangu.
Then the next thing, what do we do? Anakuambia tunahitaji a sacrifice of blood ili tupatanishe nafsi. Yes. So that's the second thing. Kumbuka sisi wa Kristo, sisi tulio okoka na we have been redeemed by the blood. Hata tukiimba tunasema by the blood of Jesus. It is the blood that has redeemed us. Ni damu ambayo imetuweka huru. Sasa katika transaction ya shetani na mtu huyu hakuna damu ambayo imelipa gharama. Kwa hivyo gharama atalipa yeye mwenyewe. Then safari inaanza hapo. Tumesema paka damu ili pawe na upatanisho wa nafsi. Sasa unaambiwa hata wao ukiwaona walipitia hapa hapa. This is what they did. And so jana inaanza ni kwamba umempatia yeye awe manager wa nafsi yako. That is what we call selling your soul. Ni kwamba you are no longer in control of your soul. Remember, mwanadamu amepewa dominion, amepewa umiliki, amepewa nguvu za kusubdue the universe. He has control of the cosmos. Cosmos ni the modus operandi ama operation ile yote inaenda duniani, ni mwanadamu amepewa nguvu hiyo na Mungu. Sasa una relinquish hiyo, unampatia the devourer amiliki nafsi yako na itawale. Sasa what maintains that? Ni kweli unaenda unatoa kafara kwa maagano na kwa mapatano. Ambiwa kafara ya mamako. Sitaki kutaja majina, lakini nakumbuka story ya Kanye West akisema, sababu it is in public domain, kwamba aliitishwa mama yake Kanye West na akatoa mama yake, na alipokuja kuamka akajuta sana, na ako kila pahali mitamboni akisema that is what happened. Umesikia story za Kanye West, mtumishi? Because there must be a blood sacrifice. Lazima pawe pana uhai wa kusimamia hapo katikati. So it is happening in the world kwamba anakuja vile vile alivyomfanya Yesu, Anakuja na kushawishi. Kumbuka Biblia inasema yeye ni baba ya uongo, na kile kinachotoka kinywa chake 100% lazima kiwe na ka uongo pale ndani.
Wa uongo.
Kile anachokikuonyesha ni kama vile tembe ya Malaria Queen. Wakati kulikuwa na Malaria Queen na zilikuwa kali sana, ameweka sukari pale juu. Sasa ukiramba tu unasikia the sugar, saa ingine sweet as honey, lakini what is lying beneath, kile kilicho pale ndani, hicho hawezi kukwambia. And so unaifind very easy. Ah, natoa mama tu, na mama hata ni mzee, na mimi nitakuwa
Hata nisipomtoa si atakufa tu.
si atakufa tu, na mimi nitakuwa kama fulani, mwanamuziki fulani, muigizaji fulani.
Unajua ndio huwa anajitia moyo.
Na kwa sababu ya ulafi na kutaka kwamba ufike katika viwango ili uwe celebrated ama uwe idol, uwe Mungu. Kumbuka umeumbwa na mfano wa Mungu. There is a godliness in you. Saa yote inakwambia unataka uonekane, unataka watu wakuinamie, unataka watu wakuabudu, sababu there is God in you. Remember you have the image and the likeness of God.
Lakini kijaribu kufikiria through this transaction, unapata kwamba kuuza inakuwa ni rahisi sana, then hii gharama inakuja baadaye, kwa sababu kama Yesu anaambiwa kwamba inama tu, niinamie tu, hiyo tu.
Ndipo ni hiyo tu, uinamie tu, hiyo tu, niinamie tu. Lakini what is lying ni kwamba you are giving the management authority and possession of your soul. Na tulisema hapa duniani katika uumbaji wote, vitu vingine vyote ni vya wakati na majira, lakini nafsi iliyo ndani ya mwanadamu ndiyo kitu cha thamani kuu. One soul is more important than the whole world. Sikiliza Francis, wanasema mtu mmoja tu, nafsi moja tu ikiokoka, operation zote za mbinguni zinasimama. Nataka uniambie ni nini hiyo ingine inaweza kusimamisha operation za mbinguni? One soul, not two. Iwe ni a 4-year old, 12, 10-year old or a 70-year old man. One soul, mbingu inasimama. That is how valuable your soul. The devil knows. So the moment umesema ndio, ni kama wakati unasema ndio kwa wokovu, maana umefungua lango. Biblia inasema we are gates and we are doors. Wewe ni lango, na unapofungua umeruhusu aliyebisha aingie. Hata tunapohubiri injili ya wokovu tunasema msimfanye mioyo yenu iwe migumu, mfungulieni Yesu aweze kuingia. It's the same thing. Once he takes control of your soul, sasa utajiri unaanza kuingia. Why? Because the truth of the matter is, kila kitu chote ambacho kinamilikiwa na mtu asiyeokoka, shetani ana mamlaka juu yake, sababu hakijalipiwa na damu. Kwa hivyo he has access to riches. Tuko pamoja? Sasa once tu yamuka, he is also a master controller na ako na bureaucracy kubwa duniani. Waabudu shetani na vikundi vingi, sitaki kuzitaja kwa majina. There are very many mystic societies. Watu wanataja zile za kizungu, ziko nyingi za Afrika. Juzi nilikuwa Giriama nikakuta mama moja ambaye ameokoka juzi, ananiambia yeye ako katika chama na hicho chama wameshikana watu kijijini pale, wazee wa marika kama zangu na wengine wazee zaidi. Na yule mama alinifungulia mambo wanayofanya usiku, kuchimba makaburi na nini wanavyofanya na operations zile wanafanya. Ani mtu tu mwanadamu, kwa sababu amefanya mapatano ya damu na kupatanisha nafsi na nafsi ya nani yako. Shetani hana nafsi, na kwa sababu hana nafsi, lakini anajua nafsi ndicho kitu cha dhamani sana ndani ya mwanadamu, ni sehemu ya Mungu ndani yako, na anakiwinda, na akipata hicho he has control, because dunia hii yote imepewa nafsi ya mwanadamu mamlaka kutawala na kumiliki. Sasa unampa, anakupa Prado, anakupa maisha juu, kila ukishuka airport you travel VIP, umeweka manyororo na nini na kila mtu anakupigia makofi. But now look at this transaction. Wewe ulilipiwa gharama na Yesu, na the highest blood ni ya mwanadamu, ya Yesu ilipita ya mwanadamu, maana damu iliyokuwa ndani ya Kristo ilibeba uhai wa nani?
Wa Mungu.
Thank you. The life of God was in that blood.
So the devil was trying to regain the authority that he lost.
He wanted to enter in heaven. Lakini sasa ile ambayo umetolewa Kama kafara. The sacrifice, it is the ultimate. Hakuna kingine inaweza kutolewa, hakuna uhai mwingine unaweza kutolewa beyond what Jesus gave. Lakini when this transaction, when you are selling, wakati unauza nafsi yako, kumbuka unajigharamia mwenyewe. Kwa hivyo unaanza na mama, sasa viwango vyako vinaenda juu. Unaambiwa sasa, daddy, naona kile ulichogharamika nacho umeenda beyond, kinataka malipo ili kiweze kudumu,
Nataka uongeze.
Sababu kimepita malipo. Taka uongeze. Na hii haiachi, inaendelea. It goes on and on and on. Na ya mwisho kabisa ni wewe mwenyewe. Have you noticed most of the so-called young celebrities, they don't live long? Umenotice hawaishi miaka mingi? Hata hapa nchini, wale ambao wanapenda sana mambo ya mtandao, unaona kijana wa chuo kikuu all of a sudden ana maisha ambayo yanapita hata the billionaires, magari, nini, madhahabu. Hata watu wanajiuliza pesa zimetoka wapi za kijana huu miaka 20, 22, 23. All of a sudden he has possessions. All of a sudden he celebrated online. Lakini after just a short while, 25, 30, they are not going beyond. Tumeona mtandaoni hawaendi zaidi ya hapo, kwa sababu the ultimate ni kwamba ni wewe mwenyewe. The devil is a liar.
Amen.
Nafikiri nimejaribu kuonyesha kwamba jinsi wanavyouza. Kuna mambo mengi yamezungumzwa. Na hasa wale wako ulimwengu huo, unapogusa mada hii watainuka na kupinga kwingi na kupuuza na kejeli, kwa sababu ukweli huu unaweza kuweka watu wengi sana uhuru. Lakini the truth of the matter is, if you go to the book of Revelation 18, hapo 13, 12, 13, 14, Ufunuo 18 hapo 12, 13 kuendelea, utaona kile kilicho sokoni kuliko vitu vyote, it is the souls of men, ni nafsi za wanadamu.
Kitabu cha Ufunuo. Inasema kwamba Ufunuo wa Yohana 18:12 inasema bidhaa ya dhahabu na fedha na kito chenye thamani na lulu na kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau na hariri na nguo nyekundu na kila mti wa udi na kila chombo cha pembe na kila chombo cha mti wa thamani nyingi na cha shaba na cha chuma na cha marimari na mdalasini na iliki na uvumba na marhamu na ubani na mvinyo na mafuta ya mzeituni na unga mzuri na ngano na ng'ombe na kondoo na farasi na magari na miili na roho za wanadamu.
Thank you. Inamalizia nini? It's na roho za wanadamu.
Roho za wanadamu.
Actually, kwa ile translation ya Kiebrania, it is the souls of men. Ukiangalia vitu zote hizo umesoma mtumishi, ni vitu zilizo na thamani sana sokoni. Lakini he has reserved the best for the last. Souls za wanadamu zimechanganywa na dhahabu na lulu na cinnamon na vitu vyote, inamalizia and the souls of men.
Mtumishi wa Mungu, kwa sababu ya muda, najua yapo mengi sana ambayo tumeweza tukayazungumza.
Asante mtumishi.
Nadhani Mwenyezi Mungu akitujalia nafasi, in the next program tutakuwa tukiangalia ni jinsi gani ambavyo hizi transactions huwa zinafanywa na zinaendelea, kwa sababu najua kuna vijana wengi kule nje ambao wamejipata wakifanya mambo kama haya.
zinaendelea,
Shukrani sana mtumishi wa Mungu kwa kuja. Najua muda wetu ni mchache, lakini kadri tunavyozidi kusonga mbele, najua kwamba tutakuwa tukipata muda zaidi wa kuweza kufundishana, kwa sababu najua kwamba kuna mtazamaji mmoja ama wawili kule nje ambao wanaelimika.
Kweli kabisa.
Labda tukimalizia kwa dakika chache, utasemaje kuhusiana na kushawishi tu vijana kuhusiana na jinsi wanavyozidi kuuza nafsi zao kwa shetani na kutahadhari, kuwa na tahadhari?
Ningetaka tu kurudia pale nilipoanzia pale mwanzo kwamba mwanadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na ndani ya mwanadamu kuna capacity kubwa, lakini capacity iliyo ndani ya mwanadamu inafanyika katika sheria za Mungu. Yesu alikuja akasema, sikuja mimi kufuta sheria, lakini nimekuja kutilia nguvu sheria. Hakuwa anazungumzia sheria za Torati, hakuwa anazungumzia sheria za nchi, alikuwa anazungumzia sheria za mbinguni. For example, the law of gravity. Law of gravity ni kwamba kitu kikienda juu kinarudi chini, ni sheria ya Mungu. Mme kuoa mke ni sheria ya Mungu. Kafara ya damu kulipia dhambi ni sheria ya Mungu. All these are laws of God.
Na Yesu alikuja kutia nguvu sheria hizo. Sasa sheria moja ya kuweza kutajirika na kuweza kutambulika ni secret of hard work. Na Mungu anasema hubariki kazi ya mikono, na kwamba anapokupatia mali anakupatia ili uwe mtenda kazi wa Mungu, so that you can be a blessing, ili uwe blessing kwa watu na uwe blessing kwa kazi ya Mungu.
Ya mikono yetu.
Na sote hatuwezi kuwa mabilionea because one has been given money, mwingine amepewa wisdom, kuna mwingine amepewa hiki, amepewa different gifts and different talents. Lakini kutoka one level to another of prosperity inaitisha bidii, na kile kinachofanya watu wajikute katika transaction hiyo ni kwa sababu tumekosa kitu kinaitwa subra.
And I remember you told me the currency of heaven is time.
That is the currency. The currency of heaven is time. Kungojea. Angalia, mtoto akizaliwa miezi 5 mimbani atoke, anaitwa mtoto, anaitwa kijusi. Na mama hawezi kuitwa mama wa mtoto mmoja, anaambiwa hana mtoto kwa sababu amekosa kutimiza wakati, kutimiza wakati.
Ule muda ambao unahitajika.
Na mtoto akazaliwa miezi 9, akitoka tu akuangalia kwamba hey, Morio, yani hapa ndio kunaitwa world hapa. Ah, baba, yani kuko fiti hivi. Wewe utamtupa yule mtoto pale utoke chuti, utoke baruti mbio, maana amekataa. Unajua wakati wa mtoto kuongea huwa ni miaka 2. Sasa mbona huyu yani anachomoka tu na anakwambia wewe utatoka mbio.
Utakimbia.
Currency ya Mungu ni time. Tuwe na subra, lakini tujue kuomba, kwa sababu the ingredients ya faith ni vitu vitatu: desire,
Natamani maombi
prayer and belief.
Wow, asante sana mtazamaji, shukran sana. Naamini kwamba next time tutakuwa tukiendelea, ambapo tutakuwa tukizidi kujumuika pamoja na tutaendelea na fundisho hili ambalo tumelianza. Kama unajiunga nasi, labda kama tukiwa tunaendelea kuzungumza kuhusiana na jinsi ambavyo watu wanauza nafsi zao kwa katika ufalme wa giza. Tumekuwa na mtumishi wa Mungu Pastor Tomaso, mimi ni mtumishi Mandi. Mtumishi wa Mungu, tunapomalizia, aongoza mtazamaji kwa sala ya toba, kisha tuongoze kwa maombi ya kumalizia.
Amina. Alizungumza naye Mungu akamwambia Musa, mwambie mtumishi wangu Haruni kwamba kila anapotaka, kila inafika wakati wa kubariki wana wa Israeli atumie maandiko haya. Ni katika kitabu cha Hesabu 6 mstari wa 24 hadi hapo mstari wa 25. Na nataka niinakili moja kwa moja kwa watazamaji wale wanaotutazama. Na Kizungu inasema, may the Lord bless you, may the Lord keep you, may his face shine upon you, may he be gracious unto you, and may he give you peace. Nataka nikuulize wewe pale ulipo kwamba alitulipia gharama Kristo Yesu, na sisi kile tunachohitaji ni kujifunganisha tu kwa imani na muujiza uliofanyika pale Kalvari. Haitatuita, it doesn't need us kutoa soul zetu. Kile tunachohitaji ni kupatia Yesu umiliki wa nafsi zetu, sababu amelipia gharama na hakuna kitu anachokiitisha ili sisi tuweze kujiokoa, ila tu ana kile anachotaka kwetu is just a surrender. Ametufanyia rigging, kile ambacho tulistahili kufanya yeye ametufanyia, na hiyo imetupatanisha sisi na nafsi yake Yesu. Ndio sababu neno la Mungu inasema ni kwamba anachukua makazi ndani yetu. Yes, akiwa ndani yetu anatawala kila kitu na anamiliki kila kitu, na tunaweza kujishindia mambo makuu tukimruhusu aje ndani yetu. Usiruhusu shetani umfungulie mlango aingie ndani yako, sababu utajilipia gharama na mwisho utalipa gharama na uhai wako mwenyewe. Lakini unapomkaribisha Kristo Yesu ambaye amelipa uhai Kalvari, akasema tetelestai, yamekwisha. You are not only be blessed but exceedingly abundantly above what you can think or imagine. Kila anachohitaji ni subra, sababu ni Mungu wa glory upon glory. Kama mtoto anavyokuwa, hivyo ndivyo anavyowabariki watu wake. Popote pale unatazama, Yesu anakwambia njoo. The Spirit and the bride says come. God the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen.
Amen. Wow, asante sana mtumishi wa Mungu. Shukran sana pia kwa kuja katika studio zetu. Mungu akubariki sana. Tuongoze kwa ombi fupi la kumalizia.
Father, Baba, katika jina la Yesu tulitangulia na kuliita jina lako kwa imani, tukaomba uandamane nasi na tukakulilia Bwana, tuwe baraka na tusaidie mtu Aweze kufunguliwa ili atayarishe moyo wake, maana mambo yote duniani ni ya wakati na hakuna jambo lililo na uhakika kamili. Lakini jambo moja mwanadamu ana uhakika nalo ni kwamba siku moja atakufa na atakuja mbele ya kiti cha enzi, na wakati huo hatakuta Mungu akiwa mfalme tu wa wafalme, lakini atamkuta pia akiwa hakimu. Tunaomba Bwana, wanaosikiliza na wanaotazama neno hili lipate makazi ndani ya mioyo yao, wasiuze nafsi zao mikononi mwa mwizi, mharibifu, muuaji, lakini wajiachilie mikononi mwake Yesu, wampatie mamlaka ya nafsi zao ili maisha yao iweze kuenenda sawa na mapenzi ya Mungu. Pote walipo Bwana, uwabariki na uwaneemeshe. Nasi Bwana uzidi kututumia sawa na upendavyo, ili tuwe baraka kwa watu wako. Pokea sifa na utukufu Yesu, kwa ajili wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye nguvu na mamlaka, na ndio sababu tunalinua na kulitukuza jina lako tukisema Ubwana, Ubwana, Ubwana. Ni katika jina hilo lenye nguvu na mamlaka na uwezo lake Yesu Kristo tunaomba na kuamini tukisema amen.
Amen, amen. Asante sana mtazamaji, Mungu akubariki. Jumbe zako ni nyingi, tutakuwa tukizisoma katika kipindi kijacho, lakini kwa sasa uwe na usiku mwema na Mungu akubariki. Asante sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana mtumishi wa Mungu. God bless you.
Amen.
Man of God.
Amen. Amen.